Kikosi cha Young Africans ambacho kimetamatisha mchezo wa ligi kuu soka pale of course Dodoma, makao makuu ya nchi, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, na matokeo ni magoli 4-0, magoli ambayo yamekuwa kimiani na wachezaji watatu tofauti tofauti. Hapa namzungumzia goli la kwanza likiwa kimiani na si mwingine ni bwana mdogo huyu Clement Mzize, goli la kichwa, assist kutoka kwa Joyce Lomalisa Mutambala, ikapachikwa ikawekwa kambani na refari akaamua mpira uende kati. Hilo lilikuwa ni goli la kwanza la Clement Mzize ama unaweza kumuita Walidi. Lakini goli la pili la Young Africans lilikuwa kimiani na Stephane Aziz Ki, ni mkwaju wa penalty mara baada ya foul kuchezewa Stephane Aziz Ki katika eneo la hatari, eneo lile la 18, na refa akaamua kuwa ni mkwaju wa penalty. Refa mchezo huo alikuwa ni Ahmed Arajiga, moja kati ya marefa ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwelikweli kwa kipindi cha misimu hii mitatu, na so far so good, ni moja kati ya marefa ambao wamekuwa na kiwango bora kwelikweli. Naam, ni Stephane Aziz Ki pia katika goli la tatu akiwa kimiani, assist kutoka kwa Clement Mzize. Alikuwa na kiwango bora sana Mzize mara baada ya kufanya vizuri katika mchezo huo, kuhusika katika magoli takriban mawili, na assist ya goli la pili ilitokana na pasi mlua kutoka kwa Clement Mzize upande wa kulia wa uwanja huo, pindi ambapo Young Africans ilipokuwa inafanya counter attack, mchezaji wa of course Dodoma Jiji alijichanganya na of course watu wakachukua mali wakapeleka mpira kambani, na goli la tatu la Young Africans lilikuwa kimiani na si mwingine huyu ni Mbappe wa Kongo, namzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, mmoja kati ya wachezaji ambao wanakiwasha kwelikweli. Ilikuwa ni counter attack pia, Joseph Gede akiwa anapeleka mpira kwa kasi moja kwa moja ikampata mchezaji si mwingine ni Max Nzengeli pia of course.